Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Dr. Pilingu, napatikana kwa jina la Rashid Pilingu katika Facebook. Na nilipenda jioni ya leo niweze kuwafahamisha namna ya kuweza kudownload video kutoka katika Facebook. Watu wengi unakutana na video nzuri, waipenda, ina nasaha, ina mawaidha kama hii hapa, lakini unatamani download iwe katika simu yako baadaye ya kubaki Facebook, jambo ambalo kidogo lina changamoto, watu wengi wanashindwa jinsi gani ya kudownload. Kwa hiyo video kama hii kwa mfano, unataka udownload video kama hii kwa mfano, hebu tuisikilize kidogo.
Mtume akasema haki za njia: ghaddu lbasar wa kafu ladha wa raddu salam wa amru bilmarufi wa nahyi anil munkar. Zipo tano haki za njia, kwamba
Kwa hiyo unakutana na video nzuri kama inaelezea haki za njia na mambo mengine ya nasaha kama hivi. Sasa unachotakiwa kufanya cha kwanza kabisa kabla ya kutaka kudownload, unaipandisha, kuna neno share hapo chini, unafungua pale kwenye neno share. Ukishafungua kwenye neno share itakuja namna hii. Kwa hiyo pale utachukua katika neno copy link, kushoto kabisa chini utachukua neno copy link, pale umecopy link. Baada ya kucopy link, unaondoka sasa katika hii Facebook, unaondoka kabisa hapa, unaenda kutafuta application moja inayoitwa Opera Mini.
ya kwanza
Opera Mini hii hapa juu kabisa pale, unafungua kwenye Opera Mini. Ukishafungua Opera Mini, unakuja una paste ile link, unagusa hapo kwenye neno Google search hapa, una click pale, utaona ile link inakuja yenyewe mara nyingi. Ukigusa pale utaona ile link inakuja pale. Isipokuja basi utachofanya utaipaste ile link pale. Sasa kinachofuata pale ni kuclick, alafu tunahakiki, je, link iliyokuja ni ile video tunayoitaka, ni ile ile au ni nyingine? Kama ni ile ile kweli imekuja, basi unaona unakuta video iliyokuja ndio ile ile. Kwa hiyo tunachofanya kwanza tunaiplay. Ukishaibonyeza play, ikikubali tu kuplay,
sana tunakaa tunazungumza mambo mengi yakiwemo ya kimaisha, wengine kubadilisha.
hapa sasa unagusa, hapa sasa unagusa chini, unaigusa hii video inatoa maneno pale. Ikishagusa hii video ikishaleta namna hii, unagusa katika zile nukta za kulia pale, nukta za kulia unazigusa, italeta neno download. Unagusa neno download. Hapa sasa video yetu ina download, inakuletea play au download. Unagusa tena neno download. Ya wow, hapa sasa ina download. Ina download faster tu. Ina download faster tu. Naam, ishatoka ishamaliza pale. Unachofanya unakwenda sasa katika file manager kuiangalia ile video yako, je, imemaliza vizuri? Unaingia file manager. Ukishaingia file manager utakuta neno download pale, utaikuta video yako tayari ile pale. Wacha tuiplay tuisikilize, ni yenyewe imekubali, imedownload vizuri.
Tunazungumza mambo mengi yakiwemo ya kimaisha, wengine kubadilishana mawazo, kunywa kahawa, wengine mambo ya mpira, wengine hivi, wengine sehemu za mapumziko, mtu umechoka.
Basi tunakuta kwamba video yetu tuna download ni ile ile. Kwa hiyo hiyo ndio njia, ni very simple, una download video kutoka Facebook, bana, inabaki kwenye simu yako, unanufaika zaidi na mengine mengine. Basi nawashukuru kwa kufuatia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu Dr. Pilingu, nawatakia siku njema, wabillahi tawfiq.